Inafikia hatua mtu anawathamini watu baki kuliko anavyothamini familia yake. Mwanamke anaishi maisha ya dhiki, mtu toka kamuoa mke wake hajawahi kumnunulia hata ebebo. Akimuuliza mume wangu mbona ununui nguo, anakuambia kwani hauli. Sasa huyu mtu atakula ebo, atakula mchele na atavaa mchele, si ndio manake? Lazima tuwe na huruma, lakini Allah majukumu ambayo ametutisha ametukabidhi lazima tuyabebe kwa uhalisia na kwa uchungu. Lakini tujue tutakapokuwa tukamkhalifu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamkhalifu mtume kwa majukumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutisha nao akatubebesha, maana yake tunakwenda kupata dhambi nzito na dhambi kubwa. Maana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dinari ambayo utakaitoa au pesa utakaitoa kwa ajili ya kuhudumia familia ina malipo makubwa kuliko pesa utakaitoa katika jihadi. Maana yake kama utaacha kuhudumia familia inakuwa ni kinyume chake, madhambi yake ni makubwa kuliko wewe unavyodhania. Wewe vipi uvae vizuri, mkeo avae vizuri? Vipi uvae vizuri, mtoto avae vizuri? Vipi ule vizuri, watoto wale vizuri? Yaani kuna wakati mpaka inafikia hatua wanawake wanalazimika kuwanyesha watoto wao sumu, kuwachukia wazazi wao kwa sababu ya matendo yao. Sasa kama huwahudumii watoto, vipi mwanamke asiwanyeshe watoto sumu wa kuchukia wewe? Kuna wakati unasafiri, watu wanatamani bora usafiri huko uvunjike kiuno usirudi, kwa sababu ukirudi hakuna amani. Unarudi nyumbani, matumizi utoi, unakuwa mkali, una huruma na mke, una huruma na watoto. Wakati mwingine unamnyanyasa mama yao mbele ya watoto wako, unamtukana, humhudumii. Vipi watoto watakupenda? Vipi familia itakupenda? Kwa hiyo tusiache jukumu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubeba.